Uongozi wa Wanajangwani na izungumzia klabu ya soka ya Yanga wanasema kwamba hivi, nia yetu ipo wazi kwa msimu huu ni kuona kwamba tunanyanyua mikono kunyanyua ubingwa wa ligi kuu bara. Hilo lipo wazi, hivyo mashabiki wazidi kutupa support. Nia yetu ni ipo wazi kwa msimu huu kuona kwamba tunanyanyua mikono kunyanyua ubingwa wa ligi kuu bara. Hilo lipo wazi, hivyo mashabiki wazidi kutupa support. Ni uongozi wa Wanajangwani nazungumzia pale Yanga, na hii ni kauli ya matumaini, lakini pia naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuweza kuwapa nguvu zaidi mashabiki wa Yanga kuona kwamba hata uongozi pia unatamani sana kuweza kuona kwamba msimu huu kuna jambo ambalo linafanyika. Wenyewe wanasema kwamba Yanga msimu huu wana jambo lao. Kuna mengi zaidi ambayo nitakufahamisha kuhusiana na taarifa hii. Karibu sana hapa nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na ripoti zote za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Huwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa hapa Voice Kitaa TV. Hivyo nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo, na ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Kuna mtu anajiuliza wapi pa kuweza kupata taarifa za kimichezo, mwambie ni Voice Kitaa TV, anaweza kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOY, inasomeka Realboy Eva. Hiyo itakuwa ni mpango, na unaweza kupeana deals pamoja na michongo mbalimbali kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Mambo siku hizi ni bam bam. Yanga wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa hivi sasa na jinsi ambavyo Yanga inaendelea kuweza kuwasha moto, wanasema kwamba ni raha sana kuweza kumaliza mwaka na kuanza mwaka ukiwa kileleni. Tamba mwananchi popote ulipo, waambie msimu huu tuna jambo letu. Raha ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka ukiwa kileleni. Tamba mwananchi popote ulipo, waambie msimu huu tuna jambo letu. Yanga ndivyo ambavyo wanasisitiza kuweza kuweka wazi kuhusiana na hayo. Sasa wakati hayo yakiendelea, ni kwamba uongozi wenyewe pia umeendelea kuweza kunogesha zaidi na kuwapa nguvu mashabiki au watoto wa mjini. Wanasema kwamba mzuka umeongezeka zaidi kwa hivi sasa ndani ya chama hilo la Jangwani mara baada ya uongozi kuweka wazi kuwa kazi ya kusaka ubingwa kwa msimu huu wa 2021 iko pale pale licha ya kuweza kumaliza kwa kupata sare ya kufungana bao 1-1 kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi yao na Tanzania Prisons kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga imecheza jumla ya michezo 18 na kuweza kuhakikisha michezo yote hiyo 18, mara 13 walipata matokeo ya kushinda kwa maana alama tatu zote muhimu, lakini kwenye michezo mitano waliweza kuondoka na alama 1-1. Maanake ni kwamba waliweza kuweza kutoa suluhu na wakati mwingine waliweza kuweza kutoa sare kwenye hiyo michezo mingine. Jumla inakuwa ni michezo 18 ambayo Yanga wameshakwisha kuweza kuicheza na kibindoni wamekusanya alama zao 44, wala hawana shida. Raha iliyoje! Kumbe ndio maana ni raha hivyo wanaisikia, kwa sababu wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga Bwana Fredrick Mwakalebela amesema kuwa malengo makubwa ya timu hiyo kwa msimu huu ni kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Na amezungumza Fredrick Mwakalebela na kusema hivi: nia yetu ipo wazi kwa msimu huu ni kuona kwamba tunanyanyua mikono na kunyanyua ubingwa wa ligi kuu bara. Hilo lipo wazi, hivyo mashabiki wazidi kuweza kutupa support kwa maana ya kuweza kuwaunga mkono. Na amesema hivi, ushindani ni mkubwa.
Hilo tunalitambua, ila na sisi pia tunapambana kuweza kupata matokeo chanya ndani ya uwanja. Mashabiki watupe support, kwani kikosi tulichonacho ni maalum kwa ajili ya kuweza kutupatia ubingwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Fredrick Mwaka Lebela kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Kwa hiyo lengo lao na nia yao kwa msimu huu ni iko pale pale kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na iko wazi Yanga kwa usajili ambao waliufanya kwenye dirisha kubwa imeweza kuweza kuwa na manufaa zaidi, na tumeweza kuona matunda yake hadi hivi sasa kwenye mzunguko wa pili ambao umeanza. Mzunguko wa kwanza wamemaliza vizuri bila kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Hayo ni matunda ya usajili ambayo uongozi uliweza kuhakikisha kwamba lazima timu iwe na wachezaji wa daraja la juu ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo fulani hivi yanafanikiwa, na ni miongoni mwa malengo ambayo Yanga walijiwekea wakati wa usajili. Mara nyingi sana Engineer Hersi Said alikuwa akizungumza na kusema kwamba wachezaji ambao wanawasajili ni wachezaji wa class ambayo inatakiwa kuweza kucheza ndani ya Yanga. Kwa kifupi ni kwamba sio wachezaji wa kawaida kawaida, ni wachezaji ambao ni wa daraja la juu, na ili uweze kupata mafanikio ni lazima uwe na wachezaji basi ambao na wao wako tayari kwa ajili ya kuweza kuleta hayo mafanikio na sio vinginevyo. Kwa nafikiri kwa malengo ambayo Yanga wamejiwekea kwa msimu huu huenda yakafanikiwa kama wataendelea kuweza kukaza boot, lakini wakiendelea kuweza kupambana, huku wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wakiendelea kuweza kuwaunga mkono kuweza kujitokeza viwanjani kuishangilia ama kuweza kuipa nguvu timu yao. Kwa hiyo mambo ni hayo kwa msimu huu. Uongozi tamko lao ndio hilo, na wanaonyesha jinsi gani ambavyo wako sambamba na wanaendelea kuweza kuwaunga na wao mkono wachezaji pamoja na benchi la ufundi ndani ya timu hiyo ya Yanga. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, ameendelea pia kuweza kuiombea Yanga, anasema kwamba Mungu bariki Yanga. Haya, lakini pia big up sana kwa Mariana Montoed. Mariana Montoed anasema 2021 ni magoli tu, twende zetu Yanga. Ndivyo ambavyo ameandika Mariana. Lakini pia big up sana kwa Harry Berry, big up sana kwako Harry Berry kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Sylvestre Ngwelu. Sylvester au ni Sylvestre Ngwelu. Haya, endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Lee Mabiba. Lee Mabiba anasema kwamba Makambo itakuwa hatari sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Naendelea kuweza kutoa big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mtazamo wako ni upi? Na je, unaunga mkono kile ambacho uongozi wa Yanga wanakizungumza kwa hivi sasa kwamba msimu huu vyovyote itakavyokuwa lazima wautoe ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Je, uwezekano huo wewe unauona? Nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.